Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala takufundisheni njia ambayo wale wenye kuhitaji kumtuliza mwenzake. Unamkuta mwenzako mwelewi, unahisi labda hakupendi, ya kuzingatie, ya kusikilizi, au mapenzi yake yameshuka, au unamshangaa tu mtu wako magomvi kila siku ni mengi, ama unahisi ana mahusiano labda mengine na wewe unatamani yale mahusiano afe. Insha Allah nakupeni aya moja ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Aya hii ina siri ya jina la Mwenyezi Mungu Al-Latif. Kwa nini tunasema ina siri ya Mwenyezi Mungu Al-Latifu? Al-Latifu namba yake 129 na 129 ni aya ya mwisho katika surati At-Tauba. Ila Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hii maulama wanasema ina khawasi saba. Lau mtu anahitaji mahaba, hanahitaji kinga, hanahitaji kupendwa, hanahitaji kushinda jambo labda kesi na masuala mengine. Kuna namba zake sawa sawa za kusoma, lakini mimi leo tutazidi sana kwenye upande wa mahaba. Sawa sawa, ikitokea mtu anahitaji mahaba mazito, maana kuna sema pale noti mashekha anasema uchukue asali au sukari au tende au tufaa, yani kama apple iwe hembe, unaangalia tu mwenzangu anapenda chakula gani au vitu gani kati hivi. Kama anapenda tende, tumia hiyo tende. Unahisi ukimpa sukari ni sawa au asali ni sawa, ni wewe mwenyewe. Kisha hilo tende au ile kitu chako utapoanza kufanya zile istighfari zako, so sawa, piga pale istighfari kwanza 101, kisha utasema la ilaha illallah mara idadi unayoweza, au 101 au 103. Mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 103. Kisha kaa chini, sema shida zako na unayohitaji kwa mahaba yule mtu, labda ana riski ya kupe, riski ya kupende, atulie. Labda ni umemuoa mwanamke, unashangaa kila siku anawasiliana na mwenzie, wewe huna tena ile thamani kama mwenzake. So sawa, Na siri mojawapo, dua hii ukamfanyia mtu akatumia hicho kitu, walau yule mtu ukampiga hata kiasi cha kwamba kufa, atapoamka atasema nakupenda. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo nawasihi na mnamuomba Allah tabaraka wa taala awasikilizeni ninachowahusia, msiwafanyie wake za watu wala msiwafanyie watu ambao mnahisi mtakuja kuwaacha au hamna malengo nao ya maisha ya milele, kwa sababu la shaka wala inqitaa, hii haina shaka wala haikatiki. Ukifanya ujue umefanya. Sasa chukua kitu kizuri chochote, kisha somea hii aya mara 77 baada ya zile mwanzo wako na kutia nia. Somea mara 77. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tawalla faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ni kitendo cha kama dakika 15 tu utakuwa tayari umeshamaliza. Kisha utakipuliza kile kitu, utaweka nia yako tena. So sawa, Nenda kampe yule unayemtaka. Hii unaunganisha watu wawili watapendana kama shangazi na mjomba yake. Unaweza ukaunganisha wafanyakazi wako wakapendana, unaweza ukaunganisha mke na mume, unaweza ukaunganisha bosi na mfanyakazi wake au mfanyakazi na bosi wake. Unaweza kuunganisha labda kwa mfano kama kuna mtu ukoo wake watu hawapendi, kuna watu upande wa mkeo huko hawakuelewi, hawakuzingatia, hawakusikiliza, hawana muda na wewe kwa lolote. Hii dua ni mujarabu, mujarabu, mujarabu. Fanya kwa mkeo, fanya kwa mwanao, fanya kwa ndugu. Maana kuna watu wengine wanajua mapenzi yanaishia labda kwa mtoto, mke na mume tu. Kumbe mtu anawezekana hata na wanao watu hawapendani, mtu na kaka yake watu hawapendani, mtu na ndugu zake watu hawapendani, biiznillah. Kwa hiyo kila unalonuiza kwa ajili ya mapenzi biiznillah tabaraka wa taala. Naam, usikose na vitabu vyetu. Kipo kitabu cha Uchawi Mahaba na vitabu vingine, ni vitabu mujarabu na mujarabu sana. Lakini insha Allah kwa wale ambao watahitaji hivi vitabu kwa ofa ile 10,000 10,000 bado inaendelea. Unaweza ukanitafuta kwa namba zangu hizi na ukaweza kuvipata hivi vitabu popote pale. Dar es Salaam tunapatikana Mbagala za Kiemu, Lakini kwa wale ambao wapo mbali na Dar es Salaam, zipo utaratibu, unaweza kumtuma ndugu yako akaja ukatumiwa kwenye basi na sehemu nyingine, lakini kwa njia hata ya mitandao unaweza ukavipata. Baadhi ya vitabu ni 15,000, baadhi ya vitabu 10,000 tu ya Kitanzania. Ni washaurini wale ambao wapo tayari kujifundisha khawasi za Qur'ani. Ninatamani nianzishe darasa ambao mtu yuko tayari ajisajili sasa hivi. Tunapofika mwezi wa 7 tarehe 1 ndipo tutaanza kusoma hilo darasa. Darasa lenyewe tutafundisha juzu amma mzima kuanzia amma yatasalun mpaka kul ya ayyuhal kafirun, sura kama 78 hivi biiznillah, kama sijakosea, utakuwa unaziweza kuzifahamu faida zake sura zote zilizokuwa ndani ya juzu amma. Kwa hiyo sura hizi tunaweza tukasoma kwa siku 3 4 mpaka mwezi unaisha, bila shaka utakuwa umeweza kufahamu yanayopatikana katika fawaida zilizotajwa na wanachuoni mbalimbali, mashehe, nilizofundishwa mimi mwenyewe, nilizoona watu wakizifanyia kazi na zilizokuwa zenye majibu ya kutosha baadhi ya sehemu. Kwa hiyo hii darasa inatakiwa lifunguliwe, itakuwa kama mfumo wa grupu hivi, lakini kutakuwa na utaratibu tofauti kiasi kwamba vile utavyohitaji ndipo utapolipia. Kwa hiyo kuna kisadaka tu kidogo ambacho wewe utakitoa, utafundishwa juzuu nzima, kisha ukipenda utafundishwa na juzuu nyingine, kisha ukipenda utafundishwa juzuu nyingine, mpaka hata msahafu unaisha. Allah akitujalia tutaweza kuzifundisha na baadhi ya aya tunazijua nazo zifahamu zenye faida nyingi. Moja aya hii ninayofundisha hapa ina siri nzito sana, ni miongoni, ukisoma wazungu wanasema the powerful dua. Kwa hii tumefundishwa mtu asome kila siku siku 7, Allah atamjalia uwezo wa riziki yake kwa wepesi, mahaba, lakini tampa wepesi wa madeni yake ataondosha. Lakini ina siri nyingi, na nilisema tutakuja kufundisha bado tu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutakuja kufundisha. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Vitabu vyetu kama tulivyosema 10,000, baadhi ya vingine 15,000, lakini vitabu kwa 23. Unaweza ukachukua kwa ofa vitabu vyote ukasamewa kwa 200,000 tu ya Kitanzania, ama vitabu 10 kwa 100,000 ya Kitanzania. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.